Mwenye ushuhuda. Baba karibu. Jamani, mpigieni Baba Karin makofi. Nakumbuka kuna siku hapa nilikuwa ning'olewe meno, isingekuwa ni huyu baba leo ningekuwa kibogoyo. Sema amen. Lakini kweli alisimama. Sema amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, mtu unajua unaposema sema amina, unajua useme amina kama kamchawi fulani. Hebu sema amina kama mtu aliyekombolewa. Sema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba mchungaji, mimi napenda kushuhudia, napenda kumshukuru Mungu kwa neema na kwa jinsi anavyozidi kutupigania. Unakumbuka jana usiku nilikupigia simu kwenye saa 4 saa 5. Kuna huyu ndugu yangu pale alianza kuumwa ghafla, kuna kitu ilimshika ghafla usiku, anikaa kama anataka kuparalyze, yaani akaanza kushoko kabisa, yani anatetemeka kiasi kwamba mikono akaanza kugeuka. Baadaye nikakupigia simu, simu ikapatikana, nikapiga tena ikikaa inaita upokee. Mara ya pili nikasema nini, shetani gani anataka kuingilia hapa? Nikasema hapana, shetani ushindwe, hii ya tatu lazima mtumishi apokee. Nikapiga.
Pigia Yesu makofi kwa hilo.
Amina. Baada ya kukupigia ndo ukapokea, nikakueleza jinsi nilivyokueleza, tukaanza kumwombea kwenye simu. Baada ya kumwombea na ukasema tuchukue maji ukayaombee. Tukachukua ile maji ukayaombea tukampa, na alipokunywa ile hali ikawa imeondoka. Lakini kuna roho la moto kwa linamfuatilia. Amina.
Lakini akapona.
Mungu akamponyesha.
Hebu achilia makofi ya nguvu kwa Yesu.
Shukuru Mungu.
Najua kuna watu kabisa wako hapo wana mawazo. Hata kama siku ya kesho ni rejesho, wewe piga makofi, Yesu atafanya. Sema amen. Hebu sema amen. Aha.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na yeyote anayekuja mahali hapa, watu wengine wanaweza wakasema labda tumepangwa.